Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, hakikisha uponyaji unaoupata na mbinguni una nafasi. Hakikisha furaha unayoipata isiwe hapa duniani tu, na mbinguni uwe na furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha kibali unachokipata kwa watu uwe na kibali pia mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia uwe na kibali mbele za watu alafu mbele za Mungu wewe ni makapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku ya leo kwenye maisha yangu. Mungu anafanya kazi na watu ambao wana malengo kuhusu yeye. Wewe nia yako kuhusu Mungu ni kitu gani? Alikuumba duniani ili iweje? Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuumba duniani ili umwabudu, umtumikie, unyenyekee chini ya mkono wake ili aweze kukuinua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wale wanaojikweza kwenye maisha yako aweze kuwashusha. Bwana Yesu atusaidie sana. Anamaanisha nini? Ina maana ukiwa unatumiwa na dhambi wewe umejikweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, nakataa fikra za shetani, nakataa hila za shetani kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema damu ya Yesu shuka leo, naweka mipaka na hila zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu. Sisi wanadamu ndio tunamwacha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, itakusaidia nini kila ambacho unahitaji kukipata ukakipata na mbinguni huna nafasi? Hapa duniani hakikisha mahusiano yako na Mungu yapo vizuri vizuri zaidi ya mahusiano na watu waliokuzunguka. Ya Mungu yawe juu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Shetani yupo kazini. Leo hii watu wanaabudu kazi kuliko kuabudu Mungu. Leo hii watu wanampa Mungu muda mchache sana na mambo yao wanayapa muda mrefu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na shetani ndio anapata nafasi ya kutumbukiza kila jambo lake na kufanyisha watu kazi ngumu na kuwafanya watu kuwa busy mpaka waibe nafasi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Mpaka muda wa kumwabudu Mungu wakose. Ule sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ukiona unafanya kitu mpaka unakosa muda wa Mungu, uelewe kabisa sio njia za Mungu zile. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na hicho unachokifanya Mungu akitambui kabisa. Soma pale.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wake wa 15 na wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nayajua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
ya kuwa huu baridi wala huu moto.
huu baridi wala huu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Chagua moja. Heri ungekuwa baridi au ungekuwa moto.
Mstari wa 16 na wa mwisho.
Ndio.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu una uvugu uvugu, haueleweki, yani ni vuguvugu.
wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Ndio. Nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mbinu anazotumia shetani katika upinzani. Shetani haji wakati wote kwa mtu katika njia ambayo atafahamu kwamba ni shetani. Namna hiyo mtu atashtuka upesi. Kwa hiyo kuna namna anakuja. Wakati mwingine shetani huja kama malaika wa nuru, akiwatumia hata wachungaji na watu wengine waliokoka kukutoa katika kweli ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Haji kwa wepesi. Anakuja wakati mwingine Ibilisi kama malaika wa nuru, akiwatumia hata watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.